TGDC tumeamua kwa maana ya taratibu zetu tutazalisha, tutaanza na megawati 10 ambazo nakuthibitishia tupo tayari kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata umeme, na kama vile umeusema kwamba umeme ni muhimu na umeme ni kila kitu. Hapa mbele yetu ni moja ya rasilimali ya jotoardhi ambayo tulikuwa tumeifanya tafiti yake kuanzia mwaka 2016, na kwa kuthibitishia tu Mheshimiwa Waziri, kwa maana tulichimba mita 70 na kuweza kufikia resource ile ya jotoardhi na ikapatikana takribani ya temperature 75. Kisayansi, ili uweze kupata geothermal kwa maana ya jotoardhi unatakiwa uwe na joto kuanzia 70 mpaka 350. Hivyo ili eneo lina uwezo wa kuzalisha jotoardhi na hivyo basi litasaidia kuongeza pato la uchumi la nchi, itasaidia ajira kwa watu wetu na pia kuwa na umeme salama. Umeme huu ni jadidifu na ni endelevu. Kwa hiyo kwa ufupi kabisa, baada ya hapo tunategemea kuchimba takriban mita 1500 mpaka 1900 ili tuweze kufikia ile reservoir iliyokuwepo katika chini ya hii ya uso wa dunia. Hivyo basi kwa kuthibitishia huo hapo nilikuwa naomba mbele yako tuweze kufungua na kuweza kujionea hiyo rasilimali ambayo ni jadidifu, endelevu na rafiki ya mazingira, na kuthibitishia sisi kama TGDC confidence tutatoa umeme na lazima tutoe. Vijana wapo, serikali tunaishukuru sana, tuna mradi wetu wa Ngozi na huu hapa. Hata hivyo tuna ligi yetu na tumepata fedha kutoka katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunashukuru sana sana.